Karibu sana katika sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri itwayo Mwanafunzi Mchawi. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Raja Saidi, anayepatikana kwa simu nambari 0756 920739 na kusimuliwa kwako na mimi Felix Mwenda, nayepatikana kwa simu nambari 0766 47 48 57. Sehemu ya 8 tuliisha pale ambapo Edi baada ya kutaka kumlazimisha Doreen wafanye mapenzi, ghafla alipiga yowe. Nini kilimtokea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, ungana nami katika sehemu hii ya 9. Lakini pia kumbuka Mwalimu Joni yuko ndani ya jeneza na wanaona kabisa anaelekea kuzikwa. Vijana wanne wenye nguvu walinyanyua jeneza lililokuwemo Mwalimu Joni na kisha taratibu wakapiga hatua kuelekea kwenye nyumba yenye pembe nne na kina kirefu kiasi aliyokuwa ametengenezewa Mwalimu Joni. Sauti za vilio zilizidi kutia simanzi katika eneo lile la makaburi. Sauti za vilio zilizidi kutia simanzi katika eneo lile la makaburi. Na nyimbo za huzuni pia ziliweza kutawala katika eneo lile, huku kila mmoja akisikitika moyoni mwake. Ndani ya jeneza lile, Mwalimu Joni alikuwa akihangaika sana kuwaita vijana wale ili wasimzike, lakini katu hakuweza kabisa kusikia. Alikuwa anahangaika kuita kwamba yeye ni mzima hajafa, nakumbuka kwamba yuko ndani ya jeneza, lakini hakuweza kusikia mtu yoyote. Alizidi kupiga kelele za kuomba msaada, lakini ikabaki kuwa kazi bure. Sauti iliyojaa huzuni kuu ya mkewe Mona Lisa ilizidi kupenya vyema masikioni mwake, na hali ile ilizidi kumtia simanzi mwalimu yule ambaye kwa sasa alikuwa amekata tamaa kabisa ya kuishi. Da, kweli Doreen hafai, alijisemea Mwalimu Joni huku machozi yakimtiririka kwa kasi, kwa sababu alikuwa bado haamini kwamba kama kweli anazikwa akiwa bado mzima. Vijana wale wakalishusha jeneza lile lenye mapambo ya kupendeza ndani ya kaburi na kisha wakatulia kidogo ili mchungaji aweze kutupia neno la mwisho. Mchungaji alichukua udongo kidogo na kusogelea vyema kwenye shimo lililowekwa Mwalimu Joni na kisha kaanza kuzungumza. Uliumba kwa mavumbi, hakika utarudi kwa mavumbi. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Mchungaji alisema maneno hayo kwa huzuni na kisha kaumwaga kaburini udongo ule uliokuwa ameushika mkononi. Mwalimu Joni aliyasikia vyema maneno hayo yaliyomchoma moyoni mwake kama mkuki wenye sumu. Alikuwa anasikia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Hakika Mwalimu Joni alikiri kwamba kweli duniani kuna watu na viatu. Doreen alikuwa ni kiatu chakavu kisichovaa kuvaliwa kabisa kabisa, hata na kichaa. Vijana walishika vyema sepetu zao ili waweze kutupa udongo kaburini na kumzika Mwalimu Joni, lakini kabla hawajaanza kutupa udongo, kilizuka kimbunga kikali cha ghafla kilichofanya watu wapoteane. Kilizuka kimbunga kilichofanya watu wapotee na jeneza likafunguka, na ghafla Mwalimu Joni akainuka kutoka kwenye lile jeneza. Edi aliachia yowe kali sana ambalo lilijirudia mara kadhaa. Yowe lile lilitokana na maumivu makali sana aliyokuwa ameyapata kwenye sehemu zake za siri. Alikuwa amepata maumivu kwenye sehemu zake za siri. Nakumbuka kwamba alikuwa anajaribu kumfanyisha mapenzi kwa lazima Doreen. Maumivu yalikuwa ni makali sana, kwa hivyo alianguka chini na kisha kupoteza fahamu kabisa. Wakati ule Doreen alikuwa amebadilika sura na kuwa sura kama sura ya paka. Kucha zilimtoka kama za chui anayekabiliana na hatari. Kichwa chake kilikuwa na mapembe marefu, kwa Hivyo akawa na umbile la kutisha sana ambalo hakuna kiumbe wa kawaida angeweza kustahimili kumtazama hata kwa nusu sekunde. Licha kwamba Doreen alikuwa kwenye umbile lile la kutisha, lakini Doreen alionekana kuwa ni mnyonge sana. Machozi ya damu yalikuwa yakimshuka taratibu kwenye mapaji yake, na akamsogelea Edi, akakaa karibu yake na akaanza kumgusa taratibu mwilini mwake, huku akiwa amebadilika na kuwa kiumbe wa ajabu. Doreen alimsogelea Edi na kuanza kumgusa mwili wake. Edi mpenzi wangu, nakupenda sana, nakupenda. Naomba nisamehe kwa kilichotokea, naomba nisamehe Edi. Alikuwa kusudio langu kabisa, lakini wewe ndio umenilazimisha iwe hivi. Nakupenda sana Edi, na nakuahidi kukupenda katika maisha yangu yote. Alisikika Doreen akiongea kwa huzuni, lakini sauti yake ilikuwa ni nzito ya kutisha iliyoambatana na mwangwi mkali. Sauti yake ilikuwa ni nzito, lakini ya kuwa Doreen yule ambaye watu wengi walimzoea, alikuwa ni kiumbe wa ajabu sana. Machozi yakawa hayamkauki kabisa kwa kitendo alichomfanyia Edi. Doreen alikuwa analia, alikuwa analia machozi ya damu. Akampandisha Edi suruali yake na kisha katulia kimya, akamsubiri azinduke. Doreen alitulia akimsubiri Edi azinduke kwa sababu alikuwa amezimia mahali pale. Lilipita lisaa lizima na ndipo Edi akapiga chafu ya kwanza. Doreen alimtazama Edi kwa huzuni na huruma nyingi sana, lakini Edi hakufumbua macho. Baada ya dakika kama 15 Edi akapiga chafya mbili mfululizo na kisha akayafumbua macho yake taratibu na hakuweza kabisa kuona chochote kutokana na giza nene lililokuwa limezingira kila upande. Edi aliogopa, aliogopa Edi, akataka kukimbia, lakini mwili wake ulikuwa ni mchovu sana, kama mtu aliyekuwa amefanya kazi ngumu kupita kiasi. Alishangaa sana, alishangaa kujikuta katika hali ile. Alikuwa ni mzito, hakuweza hata kunyanyua mguu wake ili aweze kukimbia. Edi mpenzi. Sauti ya Doreen ilimshtua Edi na kumfanya ajue kuwa hayupo peke yake mahali pale. Aligeuka na akamwona Doreen kwa mbali, kwa sababu giza lilikuwa linamzuia asionekane vizuri. Kumbukumbu zilimrudia Edi kichwani, akaikumbuka ile sura ya kutisha ya Doreen alomwona nayo kabla ya kupoteza fahamu. Aliikumbuka ile sura. Toka, usiniguse, usiniguse, usiniguse Doreen, tena ushindwe. Aliropoka Edi huku akikimbia bila kuelewa nguvu zimetoka wapi. Alianza kukimbia tu. Edi alianza kukimbia kwa sababu hakutaka kuamini kabisa kama Doreen alikuwa na uwezo wa kujigeuza na kuwa kiumbe wa ajabu. Edi, Edi, Doreen alimuita Edi, lakini Edi alikuwa tayari ameshakimbia. Alikuwa ameshakimbia. Oh shit, alisema Doreen bila kuelewa cha kufanya. Akasimama kwa muda na kisha kaamua kuondoka zake eneo lile. Edi alifika bwenini kwao akakuta mlango umefungwa kwa sababu wenzake walikuwa darasani kwa vipindi vya usiku. Alikuta milango imefungwa, akasunya tu kwa hasira huku akiwa ameegamia mlango akiwa ameshika kufuli. Lakini ghafla wazo likamjia, akaamua kwenda mlango wa dharura na kuingia bwenini. Aliingia bwenini kwa kutumia mlango wa dharura kwa sababu milango ya kawaida ilikuwa imefungwa. Woga ulimjia, lakini hakuweza kabisa kwenda darasani. Akaamua kulala na kujifunika blanketi gubigubi. Akaamua kulala na usingizi ukampitia Edi mpaka asubuhi. Edi, vipi, mbona umelala sana? Jana ulikula mzigo kwa kasi sana nini? Alitania Jackson, rafiki yake kipenzi wa Edi, mara baada ya kuamsha Edi.
Vipi kumekucha? Alizungumza Edi kwa sauti ya uchovu. Da Edi, yale mambo yataki papara bwana, hebu amka. Rafiki yake Jackson alicheka na kisha akamfuna blanketi Edi. Edi akajivutavuta na kisha kaamka na kwenda bafuni kuoga. Alipofika bafuni aliwakuta wanafunzi wenzake wengi wakiwa wanaoga, na bila wasiwasi wowote Edi alivua nguo zake na kuanza kuoga pia. Ghafla wanafunzi wenzake wakabaki kumshangaa Edi, wakabaki wanamshangaa, wakaanza kujikonyeza, kisha wakaanza kumtazama Edi kwa wizi. Walikuwa wanamshangaa Edi baada ya kuvua nguo tu wakaanza kumshangaa Edi. Hakujua kabisa nini ambacho kilikuwa kinaendelea, hakujua. Akaendelea kuoga kwa kujiachia sana. Wanafunzi wale wa Mbeya hawakukomea pale, bali walitoka nje na kuwaita wenzao ambao pia waliingia mle bafuni, wakajifanya wananawa uso, lakini kumbe alikuwa na zuga tu. Lengo lilikuwa ni kumtazama Edi. Walikuwa wanamtazama Edi katika mwili wake, walikuwa wanashangaa tu. Doris alishtushwa na kishindo pale mtoni, akageuka kutazama nyuma. Hakuamini kabisa macho yake, kwa sababu alimuona mtu mrefu sana akiwa amesimama nyuma yake. Aliona mtu mrefu amesimama nyuma yake, alishangaa sana Doris. Doris aliogopa sana. Doris akaanza kutetemeka, aliogopa sana Doris. Unafanya nini hapa? Lile jitu refu likamuuliza Doris kwa ukali. Napumzika, nimechoka, Doris alijibu kwa kutetemeka. Doris alijibu kwa kutetemeka. Unapumzika? Umetoka wapi na unaenda wapi? Nimetoka Mabango na naenda mjini. Kwa nini ukae hapa? Hii ni ardhi yetu. Kwa nini umekaa hapa? Kwa nini umekaa hapa? Na muda huu ni sherehe yetu, umetusumbua. Kwa hivyo utakuwa kitoweo chetu, lilisema jitu lile. Doris alitetemeka kupita kiasi. Jitu lile likamsogelea na kumshika mkono na kisha wakatoweka. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 9 ya simulizi hii nzuri iitwayo Mwanafunzi Mchawi. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose kabisa kuungana nami katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 10 ndani ya Mwanafunzi Mchawi.